Mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 katika mkoa huu wa Singida, ambapo leo basi mwenge huu unapokelewa kutoka katika mkoa wa Dodoma. Tupo hapa katika maeneo haya ya viwanja hivi vya hapa Sanza, lakini kikubwa zaidi tutakuja kuangalia hapo baadaye kwamba miradi gani ambayo itaweza kuzinduliwa, lakini pia mwenge huu utazindua miradi yenye thamani ya shilingi ngapi katika mkoa huu wa Singida. Endelea kuangalia Bazo TV, endelea kuwa hapo hapo tukuweza kukujuza mambo mengi zaidi ambayo yatakuwa yakijiri katika viwanja hivi.
Mimi Binilith Satano Mahenge, mkuu wa mkoa wa Dodoma, sasa kwa heshima na taadhima na kukabidhi Mwenge wa Uhuru wewe mkuu wa mkoa wa Singida, mwenge ukiwa unameremeta, unawaka, umependeza. Aidha, naomba kuukabidhi wakimbiza mwenge wote sita kitaifa wakiongozwa na ndugu Mzee Ali, wakiwa na afya, wamependeza, wako tayari kwenye majukumu yanayofuata. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mimi Rehema Jonathan Nchimbi, mkuu wa mkoa wa Singida, ninakiri kupokea Mwenge huu wa Uhuru 2019 toka kwako Dr. Benedict Mahenge, mkuu wa mkoa wa Dodoma. Mwenge huu unawaka, unang'aa na unameremeta. Nakiri kuwapokea wakimbiza mwenge wote kitaifa. Ninakiri kupokea itifaki yote ya Mwenge wa Uhuru 2019. Mwenge huu utakimbizwa katika wilaya 5 na halmashauri 7.
Aidha, Mwenge wa Uhuru utazindua miradi mbalimbali, kuweka mawe ya msingi na kukagua miradi 46.
Ninaahidi kwamba nitautunza mwenge huu, nitawatunza wakimbiza mwenge wote wa uhuru kitaifa na itifaki yote ya Mwenge wa Uhuru 2019.
Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zitafanya mambo yafuatayo kumwenzi baba ya taifa. Kwanza, kuchapa kazi bila kuchoka, hapa kazi tu. Dr. Magufuli hoye! Dr. Shein hoye! Lakini sambamba na hilo, kuendelea kupambana na adui ujinga, maradhi na umaskini, na kuweza kuwashajiisha wananchi kuchangia kodi kwa ajili ya mapato ya taifa letu. Ndugu wananchi, Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 umekuja na ujumbe mahususi ambao umejikita katika sekta ya maji na uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi baada ya kupokea mwenge huo, naye alimkabidhi mkuu wa wilaya ya Manyoni tayari Mwenge wa Uhuru kuanza mbio zake wilayani humo.
Mimi Rehema Jonathan Nchimbi, mkuu wa mkoa wa Singida, ninakukabidhi wewe mkuu wa wilaya ya Manyoni mwenge huu wa uhuru ukiwa unawaka, unameremeta. Ukimbize vema katika wilaya yako, katika halmashauri zote mbili, ukianzia na halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Ninakukabidhi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa na ninakukabidhi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kimkoa. Ninakukabidhi itifaki yote ya Mwenge wa Uhuru 2019 katika mkoa wa Singida, na sasa inaingia katika wilaya yako ya Manyoni ikiwa imekamilika. Naamini utautunza mwenge huu mpaka utakapomaliza katika wilaya yako, na Mungu akusaidie.
Mimi Rahabu Mwagisa Solomon, mkuu wa wilaya ya Manyoni, ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwako Mheshimiwa Dr. Rehema Nchimbi, mkuu wa mkoa wa Singida, ukiwa unang'aa na unametameta. Nakiri pia kupokea wakimbiza mwenge kitaifa, kimkoa pamoja na wilaya. Mwenge huu wa Uhuru utakimbia katika halmashauri mbili kwa kilomita 208.5. Utazindua, utatembelea, utaweka majiwe ya msingi na kuimarisha miradi 16 yenye jumla ya shilingi bilioni 3.5. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.